Naam, mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Ramadhani Abdallah kutokea hapa hapa Kayfa TV Online, na kipindi hewani ni Madrasa Zetu, na leo bwana tumeibukia hapa katika Madrasatul Bilali ambayo inapatikana Mwanzi, wilaya hii ya Manyoni. Madrasa hii inasimamiwa na Ustadh Abdulaziz bin Salim ibn Itara, lakini pia ni tawi kubwa kutoka kule Jamiul Faruq wa Sheikh Nawawi Salim ibn Itara. Kwa hiyo baki nami mtangazaji wako Ramadhani Abdallah kwenda kufahamu watoto wa madrasa hii leo watatupa ladha gani ya Qur'ani na vitu vingine ambavyo vinasomwa katika dini ya Kiislamu. Bila kusahau nipo naye Abdul Karim Ibn Rajab pale nyuma ya kamera, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli hii. Inshallah nifuate ndani tuende tukapate taarifa muhimu sana katika madrasa Bilali hii ambayo tunayo leo inshallah.
Madrasa Zetu, Kayfa TV Online.
Wa Kayfa TV Online Islamic, kama nilivyokupa taarifa mapema kabla hatujafika hapa ndani, hivi sasa tupo ndani katika madrasa hii ambayo tunayo siku ya leo, bila kusahau kipindi hewani ni madrasa za wanafunzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jina langu ni Ramadhani Abdallah kutokea Kayfa TV Online Islamic, na tupo katika madrasa hii leo. Tunataka tusikilize vitu muhimu ambavyo mnasoma katika madrasa hii, na wote ambao watasoma watapata zawadi kutoka Kayfa TV Online Islamic, lakini pia na wale ambao watakosa nafasi ya kusoma siku ya leo watasubiria awamu inayofuata, kwa sababu tunapita kila madrasa zote katika wilaya hii ya Manyoni, lakini pia ikiwezekana na nje ya Manyoni pia. Kwa hiyo inshallah, cha kwanza tunaomba mwanafunzi ambaye kaandaliwa na mwalimu kuja kutusomea Qur'ani inshallah, aje atusomee Qur'ani inshallah.
Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna al-maun.
Naam, inshallah kama tulivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ansha'a wa dhara wa khalaqa ma'a wa thara wa abda'a kulla shay'in wa zara. Ar-Rahman 'ala al-'arshi wastawa. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Walimu wangu mashehe pamoja na nyote mliohudhuria katika mazazi ya Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wazazi wetu, walezi wetu bora, mnatusimamia katika malezi na kutuwekea misingi mbalimbali ili tuwe kama mtakavyo. Muelewe kwamba malezi yaliyo bora yenyewe kutokana na mafundisho ya Qur'an na Sunna ili mtoto awe na maadili mema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee juu yake, adabu auladakum, wafunzeni adabu watoto wenu, ala thalathil hiswal, juu ya mambo matatu, hubi nabiyukum, ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hubi ahlil bait, na kuwapenda watu wa familia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qiraatul Qur'an, na kusoma Qur'an, fa inna hamalatul Qur'an, hakika mwenye kuibeba Qur'an, fi dhillillah, atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhilla illa wadhilluhu, siku isiyo na kivuli isipokuwa kivuli chake ni Mwenyezi Mungu, wa anbiyaihi wa asfiyatihi, pamoja na mitume na kipenzi wake. Hivyo basi wazazi wetu jitahidini sana kutupatia malezi katika misingi iliyo sahihi ili tuje tupate manufaa siku ya Kiyama. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa juisi leo unywe, wewe usome vizuri. Au unasemaje? Ah, inshallah karibu. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nguzo ya Uislamu ni moja, antaabuda Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona, fa in lam takun tarahu, akiwa Mungu hakuoni, akiwa Mungu anakuona, fa innahu yaraka, yeye anakuona.
Hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin nurul hidayat wa ala alihi wa ashabihi nujumi rashadi wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakiza rehma Nabii Muhammad, nimesimama mbele yenu kueleza sira fupi ya mtume wetu Muhammad. Huwa rasulullahi ila nasi kafa, yeye ni mtume wa Mungu kwa watu wote. Wa akhirul anbiya, ndiyo mtume wa mwisho. Jaa bidini lislam, amekuja na dini ya Uislamu. Allazi la yakbalu llah biyaumil qiyama, dini ambayo haitokubali siku ya Kiyama. Dina khairat, dini isiyokuwa ya Uislamu. Wa amma ismu abihi, baba yake akiitwa Abdullah Abdul Muttalib. Wa ummuhu, mama yake anaitwa Amina binti Wahabi. Walida sallallahu alaihi wasallam Makatul Mukarram, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Maka, mji mtukufu. Yaumal isnain, siku ya Jumatatu, sani hashara, tarehe 12 min Rabiul Awwal, mfungo wa sita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunafahamu pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na umri chini ya miaka 40, ndipo alipoanza rasmi kazi yake. Wa ila huna waadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwakumbusha jambo moja la kuwatii maustazi au walimu wenu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, taalamul ilma, someni elimu au jifunzeni elimu. Wa taalamul ilmi sakinata wal waqala, jifunzeni mnaposoma kwa wanyenyekevu kwa walimu wenu. Watawadhu liman tataalamuna minhu, kuweni watulivu kwa walimu wenu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, twatakikana kusoma elimu ili tumjue Allah na mtume wake. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
دار الانتقام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بنعام الجسام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، وبعد. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake, lakini pia ni kipenzi cha umma na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo nitazungumzia kitu kimoja tu juu ya vijana kuhusu swala la kutafuta elimu. Vijana wengi siku hizi wanadharau elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kwamba nani asome, nisome niwe shehe, maisha waliopo wanatosha. Amesema Imamu Bukhari radhiallahu anhu likaulihi ta'ala, fa'lam, kwamba jua annahu ashhadu an la ilaha illa Allah, mimi nashuhudia pana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fabada bil ilm, imetangulia hadithi hii kwa kutaja ilmu. Man akhadha akhadha bihudhin wafili, mwenye kuchukua elimu amechukua fungu lililokuwa bora mno. Waman salaka talika yatlubu bihi ilman, na mwenye kushika njia kwa ajili ya kuitafuta hiyo elimu, satalallahu lahu tarikan ila aljanna, Mungu atamfanyia wepesi mtu njia kwenda peponi. Waqala taala, na akasema mtukufu, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaendana wale wanaojua na wale wasiojua? La. Vijana wenzangu, tutafute elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ina faida nyingi. Moja ya faida ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakusaidia pale siku ya Kiyama, utakuwa ni miongoni mwa watu watakao kuwa katika vivuli vya Allah. Faida ya elimu itakusaidia katika ibada zako. Utapofanya ibada ukiwa na elimu, basi utaifanya ibada kwa usahihi. Kwa kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Huyu mpige picha akiwa peke yake, huyu mpige picha.
Naam, mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic, ni mwendelezo wa kipindi cha madrasa zetu, na hapa nipo sasa na mwalimu wa madrasa hii ambayo tupo katika siku ya leo. Inshallah mwalimu naye aweze kutoa mambo ambayo ni muhimu watu kuyafahamu katika madrasa hii, kwamba kipi kinakosekana na kipi kinahitajika kwa sasa hivi, kama ni vitabu au mambo mengine, kwa sababu tunajua walimu wengi wanapitia changamoto nyingi sana katika madrasa zao. Kwa hiyo mwalimu, inshallah karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Abdul Aziz Salim Itara, ni mwalimu wa Madrasatul Bilal Islamia iliyopo katika kitongoji cha Mwanzi Manyoni, Singida, Tanzania. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutembelewa na chaneli ya Kayfa TV ambayo ni kazi kubwa inayofanywa na chaneli hii na chaneli hizi nyingi na zinginezo ambazo zinafanya kazi hii ya dini ni kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume anasema afdhalu sadaqa ay yata'allama al-ilma al-mar'u musliman ilman thumma yuallimuhu akhahu. Kwa hiyo elimu ambayo wanaichukua kwa wengine, kisha elimu hii wanaiweka katika media zao na kurusha maudhui yale, kisha na wengine wanaenda kupata maudhui yale, wanapata faida kupitia chaneli hizi. Inakuwa ni sadaka kwa wao ambao wanaitoa Kayfa TV. Kwa hiyo hivyo niwapongeze sana, kwa sababu ni sadaka kubwa sana ambayo mnaifanya. Madrasa yetu ina takriban ya wanafunzi 80. Katika wanafunzi hao wakiwemo wa vijana wa kiume pamoja na vijana wa kike, na wanafunzi hawa wapo katika madaraja tofauti tofauti, yakiwemo madaraja matatu. Kuna daraja la kwanza ambalo ni wale wa chini, na pia wapo wa nafasi ya pili ambao ni wakati, na pia wapo nafasi ambao wao wameshasogea katika Qur'ani na hadithi na fiqhi na tauhidi na kuendelea. Lakini pia tuna changamoto kadha wa kadha ambazo tunakuwa tunakutana nazo kama walimu kutoka kwa wanafunzi. Moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni mahudhurio ya wanafunzi. Mahudhurio yao wakati mwingine yamekuwa ni ya kusuasua, ni mpaka uweze kulazimisha ndio waweze kuhudhuria. Na pia kingine ni ushirikiano kati ya walimu na wazazi. Ushirikiano unakuwa ni mdogo mno, ndio maana mahudhurio wakati mwingine yanakuwa yanasumbua. Pia changamoto nyingine ni wakati wa kufika, wakati wa kuhudhuria darasani, muda wa kuingia umekuwa ni muda mdogo sana, walau kusoma kwa masaa mawili. Kwa hiyo hivyo unakuta mwanafunzi anaingia wakati wa saa 11 mpaka saa 12, pale muda unakuwa umeishaisha wa kuweza kusoma. Lakini muda wa kuingia darasani ni kuanzia saa 9 mpaka saa 12:30 ndio wanaruhusiwa. Lakini changamoto ambazo tunakutana nazo ni muda wa kufika, wengi wao wamekuwa ni wachelewaji. Na pia changamoto nyingine ambazo tunayo kubwa sana, na kama ikatokea Muislamu yote basi akatuweza kutusaidia katika hili, atakuwa ametuokoa mno mno kutokana na changamoto hii. Changamoto ni changamoto za madarasa. Tumesema mwanzo kwamba tuna madaraja matatu ya wanafunzi ambao wanasoma, lakini cha kusikitika zaidi kwamba tunalo darasa moja tu ambalo wanalosomea. Kwa hiyo wakati mwingine inalazimu kama wanahitaji kupata masomo ya pamoja, tunalazimika kuwaingiza msikitini waweze kukaa humo waweze kusoma, kama mlivyoona katika kipindi wakati wanaulizwa maswali. Na pia ilibidi chumba kimoja cha mwalimu tukivunje kiwe darasa ili wengine waweze kukaa humo. Kwa hiyo tunaombeni sana kwa yote ambaye Allah atamjalia basi akatupatia sadaka yake Tukajengewa darasa ili watoto hao waweze kupata elimu kama alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi nashukuru sana na nawapongeza sana Kayfa TV, asanteni sana, tunawakaribisha tena. Pia msisahau kusubscribe chaneli hiyo ili kupata vipindi mbalimbali vinavyokuwa vinaendelea kwa elimu mbalimbali. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Shukrani sana mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ramadhani Abdallah, lakini pia bila kusahau tulikuwa naye Abdul Karim Ibn Rajab pale nyuma ya kamera akiwa ameshikilia vizuri kabisa. Lakini pia tulikuwa katika Madrasa Bilal hapa Mwanzi na ikiongozwa na Ustadhi Abdulaziz Ibn Salim kama tulivyokuisha kusema. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madrasa Zetu, Kayfa TV Online.